Hakutakuwa, tujitahidi tufike hapo hivi. Ni amani na raha peke yake. Mungu awabariki sana.
Oh, Mungu mzuri sana. Karibu ndugu Sempo, weke sadaka mikono mwa Mungu.
Acha tuombe. Bwana wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa ajili ya neema ambayo umeweza kutujalia kuweza kuwa na ibada siku ya leo. Bwana wetu, tunashukuru kwa ajili ya neema ambayo umeweza kuendelea kutuonekania katika ibada yote. Tunaamini Mungu bado utaendelea kutusaidia na zaidi ya jinsi umeweza kutusaidia asubuhi ya leo. Baba, tunakabidhi sadaka ambayo tutakuwa kutoa sadaka asubuhi ya leo. Naomba ibariki takase kwa damu yako. Kazi ambayo tutakaenda kufanya Bwana Mungu, hata izidi kwa mafanikio katika nyumba yako. Tunaomba kwamba utaendelea kutusaidia katika yote ambayo yanasalia. Tuikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu abariki. Naacha nafasi kwa mwalimu wa Sunday School kutoa ripoti. Karibu ndugu.
Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni matangazo ya shule ya Jumapili tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2025 katika maskani ya Sunset. Watoto wamekusanyika ipaswavyo. Darasa la kwanza Kakuma 1 ama Onko walikuwa watoto 40, mwalimu mmoja, Biblia moja. Somo vitabu vya Biblia, wakasoma andiko la kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Sadaka shilingi 210, kilo na nusu ya mchele. Darasa la kwanza phase 2 walikuwa watoto 35, mwalimu mmoja, Biblia moja, somo heshima. Wakasoma kitabu cha Methali sura ya 15 mstari wa 32 hadi 33. Sadaka shilingi 100, kilo moja ya ades na robo ya mchele. Darasa la pili walikuwa watoto 28, mwalimu mmoja, Biblia 4. Somo Je, hawa hivi ndiyo vijana wetu? Ni swali. Wakasoma kitabu cha Yohana sura ya pili mstari wa kwanza hadi 15. Sadaka shilingi 80 na robo ya ades. Darasa la tatu watoto 20, mwalimu mmoja, Biblia 18. Somo kumkumbuka Muumba. Wakasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Sadaka shilingi 10. Jumla walikuwa watoto 121, walimu 4, Biblia 24. Sadaka shilingi 400, kilo moja na nusu ya ades na robo ya mchele. Bwana Yesu awabariki.
Nakaribisha ndugu mdhamini kuja pia kutoa tangazo.
Bwana asifiwe. Natumai sote tuko salama kwa neema ya Mungu, si ndio? Mungu anaendelea kutulinda, amekuwa mwema kwetu, hatuna budi kumshukuru. Sasa niko mbele zenu kuleta tena maneno ya Mungu ambayo yanasema kwamba tumtolee Mungu kwa ajili ya kazi yake, alafu tutabarikiwa. Nadhani michango yetu mnaijua vizuri na mnaielewa, kila mmoja wetu ameshasikia, si mara moja na si mara mbili, mara mingi za kutosha. Tunapita hapa tukisema kwa ajili ya michango juu ya kujenga kusanyiko ambalo tuko ndani mwake sasa. Kitambo tulikuwa tunaongea kama vile hewa, Kama hakuna kitu tutafanya. Lakini sasa hivi tunaweza kushuhudia. Tunaanza kukaa chini ya paa ambalo tumeliinua sisi wenyewe kwa michango yetu. Kwa hivyo michango yetu bado inahitajika, bado hatujamaliza. Mkiangalia bado kabisa hatujamaliza. Inabidi tuendelee kuchanga mpaka pale tutakamilisha ujenzi huu. Na ukikamilika wewe mwenyewe utashuhudia hii imeisha. Utajua hapa hakuna deni imebaki. Kwa hivyo ile pesa ambayo bado hujaleta inangojewa. Hiyo ndio itafanya tukamilishe mahali ambapo unaona bado kungali mahitaji. Sababu nyumba nayo iko na mahitaji. Na hii mahitaji inaelekea kwetu sisi, tutoe tuweze kufunika hayo mahitaji ya hii nyumba. Ni michango yako, michango yangu, michango yetu ndiyo inafanya hivyo. Tusiseme kwamba tumefika mahali penye panaridhisha. Hapana, bado haijaridhisha. Nadhani juzi niliposti kwa group, watu wengi walifurahi, wow, amazing, nini nini, ni mzuri. Bado haijakamilika, haijakuwa mzuri. Siku tutaiposti huku ndani na nje, itaonekana yenyewe kweli hii imekamilika. Lakini ukiangalia hiyo ya tuliposti jana tu bado utaona kwamba bado hii wangali wamefunika juu, lakini bado inahitaji, ingali na mahitaji mengi bado. Kwa hivyo pesa zetu ndizo zinahitaji kuziba hayo mahitaji. Hizi madirisha zinahitaji kuweka vioo, na hiyo milango, kila mlango uko na sehemu ya kioo hapo juu, na kuna milango pia iko na sehemu ya kioo hapa mbele na juu pia. Hizo ni pesa za kutosha sana, si pesa kidogo, ni pesa za kutosha sana. Hii inahitaji tuweke ripo, tupige ripo, ikuwe mzuri, uterezi kabisa na rangi na nini. Hiyo inahitaji bado pesa mingi sana. Hiyo inafanywaga na mchanga pamoja na simenti. Hatuna simenti sasa hivi, simenti imeisha, na mchanga pia ukiangalia mchanga umeisha. Hapa bado tutaweka pavement ama floor. Inahitaji mawe, inahitaji simenti. Bado ni pesa ya kutosha sana. Utaona mwenyewe, utaona bado ni pesa mingi sana. Na hiyo floor hatutaiacha tu hivyo, itabidi tukimaliza kuiweka hivyo tuweke na matiles, makaro, ndio ikuwe vizuri kabisa. Hatutakuwa na vumbi tena hapa, itakuwa ni kupanguza tu hivi, hakuna vumbi inaturukia. Kwa hivyo hiyo inahitaji gharama ya kutosha, ni pesa zetu. Usiseme mimi nilishatoa, toa tena, endelea kutoa. Tukifika mahali imekamilika, itasema imetosha, na hatutakuuliza pesa tena ya kujenga, itakuwa imeisha. Kwa hivyo michango inahitajika sana tena sana kwa uharaka. Kwa hivyo mahali ambapo tumefika hatungefaa tena kusimamisha. Tungekuwa tunamaliza hatua hii tunaanza nyingine, tukimaliza hii tunaanza nyingine mpaka tukamilishe. Lakini hiyo itasababishwa na utoaji wetu, kama tutatoa inavyohitajika. Hivyo ndio tunaweza kufanya. Lakini kama tutatoa ile ya kusema nitoe niache, sijui kama Mungu anabariki, kama Mungu habariki, hiyo itafanya tukawie. Mungu neno lake ashasema ni kweli na halitabadilika. Anabariki mwenye anatoaga kwa moyo. Kwa hivyo tutoe tu kwa moyo, tuone baraka za Mungu. Unaweza kutoa mingi na huko unatoa kwa moyo, utakuja kusema hapa tunasemaga uongo. Haiko uongo, ni wewe mwenyewe ndio ulituma. Kuna shida kwako. Kwa hivyo tutoe tu kwa moyo, tujue hii ni kazi ya Mungu, lazima tuunge mkono na Mungu atubariki. Na Mungu awabariki pia.
Sawa, karibu mtumishi.
Bwana tubariki sote. Tunashukuru Mungu kutupia neema siku ya leo. Tumejumuika kwenye ibada ya leo, tunashukuru Mungu kwa hilo. Pia tuna salamu kutoka kwa dada yetu Alphonsine hapo Nairobi. Tumewasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia kuna jambo ambalo ile shuhuda ambayo ndugu yetu Melchad aliwahi kushuhudia hapa. Sasa yule dada tuko naye hapa kanisani.
Anahitaji amshuhudie Mungu kwa machache tu kabla hatujasikia neno. Kwa hiyo tunakualika dada yetu Everina, karibu kwa kushuhudia yale ambayo Mungu alikutendea. Karibu.
Ngomba kuvuga mu rurimi rw'Ikirundi kubera Igiswahili kirangora kiracangana.
Wa kutranslate.
Ataongea Mkirundi kama kuna ndugu ambaye ataweza kumsaidia kumtafsiri.
Utakuta iko wakati utakuta nimeingia kwa Kiswahili naingia kwa Kirundi, mtavumilia hiyo hiyo tu. Bwana asifiwe sana. Wakati bado sijasema, niko na nyimbo, napenda kuanza kushukuru Mungu kwa hiyo nyimbo, alafu mtafsiri anza kae kidogo, nianze nipitie kwa hiyo nyimbo tu, inanifurahisha, inanitia moyo. Mtu wa vyombo labda atanisaidia, acha nianze mpatie biti yake. Na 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 na. Labda nimempatia sauti, sijui kama itaimba. Umubiri uguhenda ugereranywa n'amazi yamenetse, ntawubasha kuyanywa. Kora neza ukiriho, uzobisanga imbere. Umubiri uguhenda ugereranywa n'amazi yamenetse, ntawubasha kuyanywa. Kora neza ukiriho, uzobisanga imbere. Umunsi wawe nugera mwene data, inshuti abavandimwe baza guherekeza, ariko usigare wenyene, nawe muzojana mwene data, kiretse imirimo wakoze izoguherekeza, Barikiwe tena. Nimesimama hapa kushukuru Mungu kwa mengi amenitendea. Wakati bado sijaanza kusema wenye iko na kitabu cha Biblia kama ni Kiswahili au ni Kiswahili, najua itaenda yote kama pamoja. Muniangalie neno la Mungu. Yeremia mstari wa 33 kwa ile mstari wa 3 peke yake. Usikie neno la Mungu yenye inakwambia, ndiyo mstari mmoja tu peke yake. Ndio nataka itushirikishe sisi zote pamoja wakati tuko hapa.
Tunasoma hapo kwa jina la Yesu. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa.
Haya. Simamia hapo tu peke yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Neno la Mungu linasema niite. Neno la Mungu linasema niite na mimi nitaitika. Hiyo neno linanitia moyo sana juu niliita Mungu akanisikia. Bwana asifiwe. Sasa wakati bado sijasema kwa majina yangu naitwa Niyonkuru Eveline. Sasa wakati wazazi wangu wamenizaa waliniita Habogorimana Eveline, lakini jina Niyonkuru imetokea kwa ajili ya Mungu, yeye ametenda mema. Wakati nimezaliwa mama amenizaa, nilikuwa ngali mimi ni mtoto, nilikuwa nimezaliwa niko bubu, bila kuwa nasema nifungue mdomo, lakini hiyo yote ilifanyika kwa mipango ya Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo wakati walinizaa, hiyo jina Niyonkuru wakati ilikuja, nataka nikwambie Mungu yenye ametenda. Nilikuwa nimekwambia nilikuwa bubu, wakati sasa nashikwa na magonjwa nkagonjeka, ikafika wakati wananipeleka kaburini. Wakati wa kunipeleka kaburini wakachimba shimo ya kama muhuri yangu huyu nimevaa niingie huko, lakini Mungu yeye hajakubali. Bwana asifiwe. Hiyo wakati walilia sana mpaka wakanipeleka huko wakuchimba na wakupokea maiti yangu. Wakati wa kuenda wakashika chini kwa shimo wachukue muhuri yangu. Wakati wenye kunyanyua maiti wakasikia inatingisika, hata iko kitu kiko kinalilia ndani kwa sanduku. Bwana asifiwe. Hiyo ni Mungu ametenda hiyo, wakafunua sanduku. Bwana asifiwe. Hiyo nilikuwa nimeeneza miaka 5, ndio ushuhuda mama yangu alinipea. Sasa kufunua sanduku wakakuta Mungu ananirudisha uhai. Bwana asifiwe. Wakati wa kunirudisha uhai nimeshukuru Mungu juu ametoa ile bububu yangu akabadilisha jicho hili, unaona kama inaona kama sio mzuri, lakini kwangu mimi ninaona, lakini wewe ukiliona ni kama halioni. Jina la Yesu barikiwe. Ile ni Mungu amenitendea, labda nilikuwa naendelea na kumtumikia na kusambaza injili yake au na ushuhuda yake. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo nimekwambia. Kwa hiyo jina mama akaniongezea jina Niyonkuru, juu mkuu ndio mwema, kuna mwingine. Bwana asifiwe. Sasa nimesimama hapa kushukuru Mungu kwa ile amenitendea huyu mwaka tena. Juu Mungu ni mwema, ananipenda sana, hata na nakupenda sana. Usione yenye nakupitia, uvumilie Mungu, najua anakuona haja kuacha. Bwana asifiwe. Mimi kuanzia mwezi wa 12 niliugua sana. Wakati niliugua vilikuwa kabisa vigumu sana. Hiyo magumu ni kama hiyo magonjwa ilirudilia kama mara ya 5. Bwana asifiwe. Juu miaka nimaliza hapa, hiyo magonjwa ilishika mara pili, lakini ikafika kwa wakati ni kama wa mwisho mwisho, lakini Mungu yeye hajakubali. Bwana asifiwe. Nimesimama hapa na kukutia moyo, wewe usichoke, Mungu wako yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Wakati huyo niliugua tumbo ikafura. Wakati tumbo ilifura, sasa naingia hospitalini huku 7. Wakati wa tarehe 2 ya Krismasi Bonane, mimi ndio nimeingizwa huku 7. Nimekaa huko 7 kutibiwa magonjwa kashindikana, kutibiwa magonjwa kashindikana. Vinafika wakati wa kujisaidia, labda huyu pastor, sisi tunapenda kumuita pastor, na huyu ndugu yake wanatembea na yeye, huyu anaikuwa na duka huko kwetu huko Kongo. Sasa yeye alikuwa anaendelea kufika mahali mimi nilikuwa na kuendelea kuniombea, hata sikuwa nadhani labda anawezi kufika huko, lakini Mungu Akamtuma huko, akaendelea kumsaidia na kuniombea. Bwana asifiwe. Wakati huyo wadogo walitibu wakashindwa. Inafika wakati kupumua ikanishinda sana. Inafika wakati wa kujisaidia, naanza kujisaidia kwa mdomo, ile uchafu hakuna kupitia chini, inapanda kwa mdomo sana. Wakasema nipeleke Lodwar kufanyia operation. Alafu kufika huko Lodwar, wadokita wakasema sisi hatuwezi hiyo magonjwa. Huyu Evelyn tulimtibu mara mingi, hakuna operation ya sita tunaweza kufanya kwa mwili yake, aenda kae na Mungu wake. Bwana asifiwe. Ndio maana nimesema hili neno la Mungu niite nitaitika. Bwana asifiwe. Jita Mungu yeye ataitika. Hiyo wakati narudishwa 7, nimekaa mwezi wote hakuna msaada. Mungu wangu tu ndio ikanisaidia tu peke yake, na waombaji kuendelea kusambaza yangu tu, na waombaji wakaendelea kuniombea. Najua na nyinyi mliniombea sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata msichoke, lakini kabisa niko nataka niseme ile Mungu ametenda, shetani hata ichimbie juu hana uwezo juu yetu. Bwana asifiwe. Nimekaa mwezi wote hapo, wadogo kanaleta madawa wanitibu. Ile madawa wanapitisha mahali ya kujisaidia, inapinduka inapita kwa ingine njia ya kusaidia. Sasa mahali sio hiyo waliingiza. Mimi ngasema ni labda wameharibu viungo vyangu vyote, nitafanyaje? Sasa naendelea kuomba Mungu. Hata huyo pastor hajachoka, alikuwa anaendelea na kuja kuniona na kunisaidia. Hivyo nilikuwa nimekatazwa kukula chakula hiyo yote, nilikuwa mahali ya madhiripu tu peke yake. Mwezi wote ilipita bila kula chakula, ndiko nakula ni madhiripu tu peke yake mpaka na kuchoka ngachoka. Bwana asifiwe. Lakini sisimame hapa na kusema eti wadogo ndio nisaidia, Mungu tu ndio nimeongezea masiku ya maisha. Bwana asifiwe. Inafika wakati wa mwisho tena wakanichukua hapo wakanirudisha eti wanipeleke Eldoret. Sasa kufika hapo wakasema mimi sina mandate, sina ID, hawawezi kurudia kunisaidia. Pesa zinatoka kwa matron za kunisaidia mimi ni mingi sana. Lakini mimi ngasema Mungu yeye ni mtajiri wa watajiri, hatashindwa kamwe kwa hiyo yote. Bwana asifiwe. Ndio sasa nilipeleka tena Lodwar, wakasema tunakurudisha. Hizo zilikuwa tarehe 28 ya mwezi wa kwanza. Vikashindikana tena nkarudishwa huko nkakaa 7. Nimekaa 7 mwezi wa kuzidi. Wakati mlisikia wazungu, Mungu yeye akaleta wazungu wakuja kunitibu mimi bila kujua. Bwana asifiwe. Wewe ukiona kama njia zako zinafungwa, endelea kuomboleza na kulilia Mungu, atafungua njia zote bila.